Safari, safari, safari. Yeah. Safari ya maisha ina changamoto, tunasafiri kwa imani, hatujui kesho. Tunapokwenda ni mbali, hatujui kama tutafika salama.
We kaka, nishakwambia sikuhitaji, na ukiendelea nitamwambia Chito kwamba unanisumbua.
Unadhani Chito atakuelewa? Chito anabadilisha tu wanawake kila siku. Njoo kwangu, mimi nakuelewa. Ujue nini? Mimi nakuelewa tangu tupo chuo. Ila sijui mtoto sijui uko vipi. Da, vibaya hivyo Feti.
Aviola! Aviola! Mbona kuna mtu kwa majirani sio? Mimi nazunguka kote nyumbani kule sikuoni. Hivyo kwa majirani vipi unaendelea?
Kwa hiyo ndo kunizalisha mbele ya mchungaji pale. Mchungaji anakuambia tuombee, unajifanya unanyanyuka unaondoka kujionyesha kidume sana, si ndio? Nahisi kabisa hapa ndani pamekuchoka.
Aviola. Mimi ni bahati mbaya nilipitiwa tu. Alafu kama unavyojua misingi ya dini yangu hairuhusu mimi kwenda kanisani.
Una hata haya. Unamzunguza shemeji yako? Shakwambia hata ufanye nini huwezi kunipata.
Hivi huyo Chito mnampendea nini yani? Mbona Chito si hata HB? Ila anawabadilisha badilisha kama nyanya mbovu sokoni. Feti, mimi nakuhitaji. Njoo kwangu. Chito mwenyewe pesa zake zile za madafu tu.
Sikia, mapenzi hisia.
Oh, kumbe dini yenu inaruhusu kuzini, si ndio? Kufanya au kuto kufanya. Mimi nahisi kabisa hapa ndani pamekuchoka wewe. Pamekushinda hapa ndani.
Mpaka unavyoniona Viola nimerudi nyumbani. Nimekaa nimefikiria nikagundua ndio msaada wangu mkubwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi mke wangu, mimi nipo tayari kwa lolote. Jumapili tutaenda kanisani, nitakusikiliza, maana hamna mtu mwingine anaweza kunipa msaada kama ulivyonipa wewe.
Kwa sababu nataka kwenda kanisani.
Ndio.
Eh. Uko serious?
Kama ninavyokuambia mpaka nimeamua kurudi mke wangu. Sasa hivi nipo. Chochote unachotaka wewe mimi nitakusikiliza.
Pale sijafuata pesa. Nimefuata mapenzi. Kuna lingine?
Na vita ni kali, kila siku haviishi visanga.
Yaani we mtoto mimi nitakupata tu. Ipo siku tu. Iwe kwa kisu, iwe kwa bunduki. Lazima nitakumiliki. Na ninahitaji sana kabisa uwe wangu.
Safari, safari.
Tuachane na hayo kwenda kanisani. Kanisani Jumapili. Mguu wako mguu wangu. Sio unakuja tena Jumapili unaanza kunigeukia.
Sawa sawa.
Eh, bora hata umefika. Maana huko ndani kwa nafua fua nguo kama unavyoona. Kwa hiyo kanisaidia hata kuzimalizia malizia mikono inauma ile mbaya.
Kwa hiyo mke wangu, usijali. Yaani sasa hivi nipo tayari kwa kila kitu ninavyokupenda.
Ah.
Koti. Njoo haraka hapa. Fanya haraka ninapokuita.
Yes.
Uzio wako wapi?
Wapo nyuma.
Waite haraka waje hapa. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Nasta.
Naam mkuu.
Koti. Yes. Chito. Ni nini kilitokea wiki iliyopita? Nilipigiwa simu na jeshi la polisi kwamba wamekamata maganda matatu ya risasi Baba Media Supermarket. Katika ufuatiliaji nikaambiwa kweli wameokota maganda ya risasi Baba Media Supermarket. Na nilipoziangalia kweli zile risasi nikagundua zinatoka kwenye genge langu. Na mimi nikiangalia nakuta na vijana wangu ambao ndio hao niliowapa majukumu Chito.
Ninja, rudi nyumbani. Kumbuka Ndimbwa ni kaka yako. Usimuhisi hivyo, hawezi kukuloga.
Sikia Yuni, Ndimbwa ndiyo kaka yangu na wewe ni mke wake. Ila naomba nikuulize kitu kimoja. Mimi na Ndimbwa ni nani ambaye ulianza naye?
Nilijuana na wewe kabla ya Ndimbwa.
Okay. Ni yapi makubaliano yetu?
Nifungue mama ntilie, nipambane wakati nakusubiri wewe umalize chuo ili urudi tuje kuoana.
Kwa hiyo ukasema fara yule, uache mimi nije mjini niolewe, alafu tena nimdanganye Ninja kwa mimi sijaolewa, si ndio hivyo?
Lakini baba.
Lakini baba nini? Usiniite baba. Usawa huu sio wa kuitana baba. Sitaki kabisa hiyo biashara. Kama baba tutaitana nyumbani. Lazima.
Ni kweli tulifyatua risasi, lakini yote ilikuwa ni katika jitihada za kujitetea mkuu. Hali ya mazingira ilikuwa ni ngumu sana, na yote nilifanya kwa ajili ya kuhakikisha najikwamua mimi pamoja na vijana wangu tuweze kuondoka tukiwa salama.
Niliwaambia
Na kwa sasa ninavyozungumza na wewe mkuu, Cheche sijui yuko wapi.
umesababisha madhara makubwa sana kuhusu hilo.
Kiukweli faza, sorry mkuu, wakati tunaenda kwenye tukio mimi nilikuwa nao hao watu. Sawa, lakini bahati mbaya tu tuko njiani nikapigiwa simu kwamba yule mzungu wa Temeke ameingiliwa na askari. Kwa hiyo nikawa sina jinsi, kabidi nishuke niwache waendelee na msafara, mimi nikasolve ile swala kabla mambo hayajawa mengi, lakini nilimkabidhi Rasta mikoba yote na wakawa wameenda vizuri. Ndio.
Na mimi nimeona kwa bora niondoke pale nyumbani, niwaache wewe pamoja na Ndimbwa, niwaachie nyumba yenu. Alafu tena mimi kama nikija, mimi nifate kile kilichokuwa changu, nifate mali yangu. Na siku zote mbio za sakafuni ukujua kama zinaishia ukingoni. Na ndio hivyo ambavyo ilivyokutokea wewe.
Hii adhabu unaonipa ni kubwa sana. Mimi sihusiki. Nakuhitaji wewe Ninja. Nionyeshe hata unapoishi tukaishi wote.
Yaani ama kweli nimeamini kuwa wanawake nyie ni nyoka. Ni nyoka tena, alafu tena wenye sumu kali. Wewe si umeolewa na kakangu wewe?
Pote. Choche kwa.
Choche na wasiwasi atakuwa amefariki, maana baada ya kufyatua risasi lasta pale niliona majibishano. Kuna
Sikia Poti, sikia. Nyosha maelezo. Amefariki mwili uliuona? Eh? Tujue kama mtu yupo mkononi mwa polisi au yupo wapi, tujue tunafanya nini. Inawezekana mtu anabanwa huko, mwisho siku tunakuja tunavamiwa.
Sahihi.
Mwili mliuona?
Hatukuona.
Nasema hivyo kwa kudhania, kwa sababu baada ya risasi pale kuna majibishano yalitokea. Kwa sina uhakika kama ilimpata au la, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujamuona. Kwa hiyo kwa hakika moja kwa moja sijui yuko wapi.
Chito, ninachohitaji sasa hivi, atakapopatikana Chocho, sihitaji uhai wake. Sihitaji uhai wake. Nataka mumpige risasi afe mara moja, kwa sababu akibaki kuwa hai ita leakage, alafu matatizo yatanirudia mimi.
Sawa mkuu.
Sawa?
Sawa, haina shida.
Mimi naondoka.
Sawa.
Mambo mengine tutazungumza nyumbani.
Alafu tena mwisho wa siku unahitaji tena uishi na mimi. Hivi hauoni kama ni kituko? Sikiliza. Mimi sikuhitaji wewe na wala sihitaji mawasiliano yoyote pia na kakaangu, na wala sikuoneshi ambapo ninapoishi, na usione kwa hapa ndo uliponikuta ndo ninapoishi. Hapa sipo ambapo ninapoishi. Kwa hiyo nitakaa nitakufikiria, alafu tena ndo nijue kwa nikuoneshe ambapo ninapoishi ama nikuoneshe ambapo ninapopatikana au la. Nitakutafuta ama nitakaa nitafikiria hiyo.
Okay.
Kwa hiyo kinachotokea hapa ni kitu kimoja.
Ndio.
Wakati wewe unaenda getini, Sawa, na maana kuna wenzio wawili ambao watakuwa ng'ambo ya barabara. Sawa? Wakati wenzio wawili wako ng'ambo ya barabara, wewe unaingia moja kwa moja mpaka kwa keshia.
Twende kubwa la maadui.
Ya,
Nakuita Mr. Mind. Baba twende.
Fanya kitu bwana.
Nipo kwa ajili ya kukusikiliza na hii inahakikisha kwamba hamna kitakachoharibika.
Yeah.
Yaani hii ninahakikisha kwamba kila kitu kitakaa na nitapata maua yangu baba.
Yeah.
Mr. Mind, kuwa na amani.
Yeah. Nakupata.
Ndio.
Nakubali sana. Kwa hiyo wakati mnanyoosha, wewe unanyoosha unaingia moja kwa moja mpaka kwa keshia. Huku mwenzako mmoja atakuwa ameshavuka barabara. Na maana atakuwa ndani ya supermarket kwa ajili ya kukupa support. Akili. Sawa.
Nachokifikiria maana yake huu mchongo itakuwa ni misha ya mtu nne, sio?
Kwa hiyo kitakachokuja kutokea.
Ndio.
Sawa.
Umeniacha peke yangu ndani.
Ashura. Siku ya tano mke wa mtu hujarudi nyumbani, simu yako haipatikani. Nimezunguka mpaka monchwari. Ulikuwa wapi?
Hivi Zege, uliponiambia nijiongeze, ulikuwa uko serious au ulikuwa unatania? Ha?
Sijui tunafanya mazingira ya pesa mtu. Umesikia sasa?
Ndio mkuu.
Na maana hapa utakapokuwa kwenye gate.
Sawa.
Sawa. Mtakuwa mko watatu. Sawa. Na maana mtakapokuwa mko watatu kuna wenzako wawili watabaki ng'ambo ya barabara. Wewe muda huo utaingia front moja kwa moja.
Ndio.
Unaona mshale? Sasa hapa nataka uwe makini na CCTV.
Nakuelewa vizuri kubwa la madui.
Ya, kwa sababu umeona ukiingia kwenye gate, ukinyosha moja kwa moja.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Hapa kabisa kwenye gate kuna CCTV ambayo ni namba 11.
Sawa. Sawa.
Ukienda ukikunja kama unaenda kwa keshia kuna CCTV namba 12. Unatakiwa uwe nazo makini.
Sawa.
Usisahau namba 13. Namba 13 iko hapa kwenye njia ambayo unakunja kwenda kwa keshia.
Sawa.
Alafu namba 14 ipo huku ambayo kama unaenda toilet. Si unanielewa?
Nakuelewa mkuu. Kwa maana hiyo mchongo huu ni kwamba tutakuwa watu wanne. Mimi, wewe, Poti pamoja na Dogo.
Bado sijamaliza.
Okay.
Sawa.
Sawa.
Utakapofika kwa keshia.
Sawa.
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 Focus yako ni pesa tu.
Sawa.
Hapa ndio pointi yetu.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Kwa keshia muda huo, wakati huo umeshafika kwa keshia, katika wale wenzako wawili kuna mmoja atakuwa ameshavuka barabara, yuko ndani ya supermarket.
Ndio mkuu.
Mwenzako mmoja atakuwa ameshavuka barabara, yuko ndani ya supermarket kwa ajili ya kukupa support.
Aha. Sawa.
Nafikiri tumeelewana.
Nakuelewa sana mkuu. Nakuelewa vizuri kabisa.
Nafikiri utaupitia hiyo ramani.
Sema Bwana Chito, mbona sasa hivi umekuwa ni mtu wa totos sana? Umekutwa na tatizo gani rafiki yangu? Alafu pia hata mahudhurio yako kwenye kuingia front yamebadilika sana rafiki yangu. Una shida gani? Ama kuna kitu kinakuchanganya?
Poti. Rasta, unauliza sana maswali. Bado sijamaliza.
Nataka kujua.
Mimi ndo nimefanya kweli.
Unajielewa na unachokiongea? Utaondoka hapa mchana kweupe, mbuzi anakula majani.
Wa kuondoka ni mimi au ni wewe?
Ni wewe.
Umesahau hii nyumba ni yetu, unaishi hapa kupitia mgongo wangu. Hata hivyo kujiita kidume ukiwa unakaa ukweni ni kujipumbaza akili.
Oho. Kwa hiyo kwa sababu nakaa hapa kwenu ndo unaanza tamaa za kutoka toka na kuelekea huko unakotaka kwenda, si ndio?
Huku kuna senyenge, kuna security.
Sawa.
Si unanielewa?
Nakuelewa mkuu.
Ina maana ukifika kwa keshia unamtolea chuma. Sawa?
Sawa.
Target yetu mchongo uende kimya kimya.
Nakuelewa mkuu.
Si unanielewa?
Sawa sawa.
Isifyatuliwe risasi. Ikibidi ndio itabidi mtumie nguvu. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo Kufikia hapo, mimi ninachoweza kusema ni kwamba watakiwa upitie huu mchoro vizuri na mchongo huu mtakuwa mtu tatu.
Kumbuka mimi mmeo. Sawa? Na ni haijalishi mimi nimetoa pesa kiasi gani. Sijui unanielewa wewe mwanamke.
Sikia, mimi naingia ndani kupumzika. Kama huwezi, chukua vilago vyako uondoke. Kama unahisi huko unakoenda utateseka zaidi ya hapa, basi baki uendelee kuenjoy vimbwanga vyangu. Kama unapakushtaki nenda.
Mwili umechoka, jasho la kutoka, ila unakaza mwendo, unaamini uendapo ndipo kuna mafanikio.
Nitaongezea na ninja mtakuwa nayo.
Sawa.
Poa, mimi niko chumbani.
Hakuna shida.
Isome vizuri hiyo ramani, ipitie vizuri. Hakikisha kila kitu kinakuwa sawa.
Hakuna shida.
Nasikia. Sawa basi, mimi niko ndani.
Hakuna shida.
Okay, hii nitakuwa nayo.
Vipi baba Mesha?
Baridi.
Unajua Mesha, ile tukio ulilofanyia juzi shemeji mimi sikulipenda kabisa. Mwanamke apigwe kama vile kaka. Unamuita unamuonya, kaanza kumburuza mtoto wa watu. Alafu alishakwambia anatoka kwa Viola. Alafu Viola si shemeji yako? Tatizo kwa ni nini?
Hivi labda naomba nikuulize swali. Hivi mimi na wewe hivi tunaweza tukakaa kweli chini tukaamua kuzungumzia kitu kinachoitwa mahusiano ama ndoa? Kitu usichokijua, labda nikupe tu mfano. Tufanye mwenye nyumba amekaa na mpangaji. Hivi kweli wanabishana kitu kinachoitwa bei ya tofali? Hivi kweli atakuwa na akili timamu au labda atakuwa ni mpumbavu?
Tunapokwenda ni mbali, hatujui kama tutafika salama, na vita ni kali, kila siku haviishi visanga. La, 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 la.
Mama wa safari. Unaelekea wapi?
Mama wa safari, kwa hiyo unataka nikae pale nyumbani kama kufuli muda wote? Kwa kipi hasa unachonitimizia wewe mwanaume? Hebu niache nitoke, niende nikatafute mustakabali wangu wa maisha.
Acha dharau Mesha. Unamaanisha mimi ninachoongea sikijui? Mimi naishi na mtu, hizo unazoleta dharau Mesha.
Hivi dharau nakufanyia mimi au wewe mwenyewe? Kitu usichokijua, mimi na wewe hatuwezi tukakana tukabishana wala tukazungumza kitu chochote, kitu kinachoitwa ndoa. Labda nikwambie kitu ambacho ukifahamu. Mimi na mke, wewe una wala. Alafu tambua kitu ambacho kifahamu, awala hana talaka. Muda wote watu wakimhitaji wanampata. Kwanza kitu usichokifahamu, wewe utambui hata pesa inayoitwa mali ya kupeleka kwa mwanamke. Next time naomba tuheshimiane kwenye hili.
Kwa hiyo ina maana wewe mumeo akitoka na wewe unatoka, mumeo akirudi na wewe unarudi. Mke wangu, mbona hiyo tabia yani imekuwa kwako kama ni tabia ambayo unaizoea zoea sasa hivi, au kwa sababu niko kwenu mimi?
Hivi hilo neno mke wangu walikuwa zito kuliita? Kwa kipi hasa unachonihudumia wewe mwanaume? Mke wangu, mke wangu. Eh? Sikia nikwambie. Sasa hizi mimi naenda kufanya mambo yangu. Naomba usiniharibie siku.
Mesha, utakuja kukumbuka haya maneno yangu. Pale itapofika hatua mke wako atapona, bora ugali dagaa kwenye amani. Usiwe kama ng'ombe. Aone thamani ya mkia, anapokatwa mkia aone thamani yake mpaka pale ataposumbuliwa na nzi.
Oh. Kitu usichokijua. Next time tukikutana njiani kama hivi, iwe mwanzo na mwisho kunisimamisha na kuongea upumbavu kama huu.
Kama una ujasiri, fata nyuki ule asali. Ukitoka manundu sio juu yangu.
Mwili umechoka, jasho la kutoka, ila unakaza mwendo, unaamini uendapo ndipo kuna mafanikio. Safari.
Angalia wewe haujaingia huko.
Mesha, sasa hivi Majuto sio mjukuu tena, Majuto ni baba.
La, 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 la. Safari, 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 yeah. Safari ya maisha ina changamoto, tunasafiri kwa imani, hatujui kesho. Tunapokwenda ni mbali, hatujui kama tutafika salama. Na vita ni kali, kila siku haviishi visanga. La, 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 la. Yeah. Yeah. La. Wow. Kwenye safari tunasafiri na watu wenye chuki na ubaya, wasiopenda ufanikiwe.